JASHO,DAMU NA MACHOZI. Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI. Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI. Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI.
Sio siri wengi hawapendi kupanda au kupalilia, lakini wakati wa mavuno wanakuja na magunia, chakula wanapakua kingi kwenye sufuria. Lakini wakati wananchi walipokuwa wakilia, wengi wakaumia katika ghasia za kupigania demokrasia. Wanaojisifu sasa walikuwa wamekunja yao mikia, wakati ilipokuwa hatari kubwa hata mikutano kuhudhuria. Mnakumbuka hata chakula wazalendo walisusia, wengi kizuizini waliumia, kwani simiti ndiyo walioilalia.
Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI. Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI. Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI. Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI.
Mara mingi ilibidi ukitembea kuangalia kushoto na kulia, la sivyo ukishikwa chooni ndiko ungelilia. Faini kubwa ungepewa kotini, unakosa wa kukulipia. Familia mingi zilififia na watoto wakaumia. Historia kama hii wengi wangetaka kuikanyagia. Ni muhimu watoto wajue mateso wazalendo walipitia. Hata kama wengi walipata nafasi nchini wakakimbia, mbegu za ukombozi waliendelea kupalilia. Ukombozi haukuja kirahisi ama mtu kutupatia. Damu ilimwagika, yaani mti wa ukombozi wengi walipalilia.
Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI. Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI. Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI. Ilikuwa JASHO,DAMU NA MACHOZI.
Wasioheshimu historia wanaweza kuirudia. Makosa ya zamani karudiwa pia. Dhuluma kama zamani kafanya watu kulia.